Habari za usiku mtazamaji wa TBC1 na karibu katika habari zetu za uchumi na biashara. Mimi naitwa Stanley Ganzel. Tunaanza na upatikanaji wa huduma za kifedha nchini umeongezeka na kufikia asilimia 65 kutokana na matumizi ya teknolojia ya mawasiliano ya simu za mikononi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa matokeo ya utafiti wa kitaifa ya upatikanaji wa huduma za fedha nchini FinScope, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema huduma za kutuma na kupokea fedha kupitia mitandao ya simu umeongeza upatikanaji wa huduma za kifedha nchini. Kwa upande wa Zanzibar, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango visiwani humo Juma Reri amesema asilimia 42 ya wakazi wake hawapati huduma za kifedha na ni kutokana na kuathiriwa na mila na tamaduni pamoja na kutofikiwa na miundombinu ya huduma hizo.
Najua toka kipindi cha miaka 50 ya kwanza kukianzia kutoka 61 tulijitahidi tukaweza kuwafikia asilimia 15, karibu asilimia 16 tu ya watu wazima kuwa na huduma ya kifedha iliyo rasmi. Lakini katika miaka 8 kuanzia mwaka 2009 mpaka 2017, sasa hivi huduma hizi zinatumiwa na zimewafikia asilimia 65 ya Watanzania walio watu wazima. Maana haya ni mageuzi makubwa, ni utumiaji wa teknolojia katika kuwafikia Watanzania walio wengi bila kujenga haya majengo ya benki kila kona, maanake ni vigumu. Usafiri nchi yetu kubwa, lakini mitandao ya simu karibu inawafikia asilimia 95 ya Watanzania wote.
Ukiangalia hali ilivyo Zanzibar ya watu ambao wako nje ya mfumo rasmi wa kifedha, ni kwanza niseme tu kwamba hii inatokana na utamaduni, na utamaduni katika maeneo ya pwani na baadhi ya mikoa, watu wengi hawaamini kuweka fedha zao benki, wanaamini zaidi kuweka fedha zao kwenye godoro, wanaamini zaidi kuweka fedha zao mfukoni. Sasa hii kiuchumi sio nzuri, kwa sababu haiwasaidii wao kupata huduma za kifedha. Wanapokwenda benki au kwenye taasisi ya fedha wanakosa huduma, wanakosa kupata mikopo kwa sababu wao hawana utamaduni wa kuweka pesa zao benki.